Watukufu wa Islam, kusali peke yake sio maamrisho tuliopewa. Yani Qur'ani hutaikuta ikikwambia ukasali, bali utaikuta mara nyingi, yani wakati mwingine inaonyesha, inataja sala yani kama makemeo kwa wale ambao wanaitekeleza wanavyotaka. Mfano wa wazi sana, anasema wailu lilmusallin, adhabu kali inawapata wenye kusali. Sasa unasema vipi watu waadhibiwe na wanasali? Kwa sababu watu kama watakuwa wanasali tu na ikatosha, haina maana, kwa sababu kusali ni kusimamisha. Aqimi sala wa aqimu sala wa aqimu sala, zipo nyingi sana. Yuqimuna sala, ina maana maamrisho utayakuta yapo katika kusimamisha sala. Na kusimamisha sala ni vipi? Ni lazima uilete sala inavyotakiwa kuwa, uifanye sala ama uisali sala inavyotakiwa. Yani usisali alimuhimu umesali. Kila mtu anaweza kuinama, anaweza kuinuka, lakini je, unasali inavyotakiwa? Kama umeambiwa kwenye kusali kuna sharti zake, zitimize zote. Kuna nguzo zake, zitimize zote, na namna inayotakiwa kusaliwa. Sala ina sharti, ndugu zangu katika iman, tutazipata darasa hizi inshallah katika darasa zingine. Lakini wewe kama Muislamu usisali tu kwa mazoea, ujue kwamba kuna sharti, kuna tahara, kuna kuelekea kibla, umenifahamu? Kuna Uislamu, kuna hivi, usifahamu. Pia kuna mambo ya nguzo, mambo ambayo lazima ndani ya sala yawepo. Unafanya hivyo?